Hivyo vikundi vitatu vimewakilisha makundi yote ambayo ni wanufaika wa mikopo hii na wanapokea kwa niaba yenu hiyo hundi ya mfano ya milioni 925 ambayo imetolewa leo hii tarehe 16 mwezi wa 12 2022.
Nzuri ambayo inaifanya halmashauri yetu kuweza kukusanya mapato na katika hayo mapato kuwa waaminifu kutenga ile asilimia 10 kwa ajili ya asilimia 4 kina mama, asilimia 4 vijana na asilimia 2 watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia katika shukrani hizo kwa Mheshimiwa Rais niwashukuru pia watumishi wote wa jiji la Mbeya wakiongozwa na mkurugenzi wa jiji, lakini pia na mstahiki meya, naibu meya na waheshimiwa madiwani kwa kuendelea kusimamia utoaji wa mikopo hii kwa ukamilifu kabisa. Kwenye eneo hili Mbeya mjini tunaweza kuwa na changamoto nyingi na pengine yako maeneo mengi ambayo hatufanyi vizuri sana, lakini kwenye eneo la mikopo tuko vizuri. Wapigieni makofi watumishi wetu wa halmashauri na baraza la madiwani kwa ujumla. Nimefurahi leo kwamba katika kata zetu 36 tulizonazo hapa vikundi vimetoka katika kata 22. Ni hatua kubwa sana, niwapongeze sana sana wajasiriamali. Sasa leo watumishi wako hapa, wale ambao huwa mko nao siku zote kule kwenye kata, maafisa maendeleo. Mimi ninawapongeza kwa sababu hawa wajasiriamali kila aliyekuwa anazungumza alikuwa anawataja ninyi na diwani, kuonesha namna ambavyo mnawajibika kwenye maeneo yenu ya kazi. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Sasa pamoja na pongezi hizo, vikundi hivi vimeahidi kwamba pamoja na kupewa mikopo hii isiyo na riba, wanao utayari wa kulipa kwa wakati, kwa kadri mlivyokubaliana. Kwa hivyo mimi niwaombe, maana hapa kwenye takwimu alizozitaja mkurugenzi, katika hii milioni 935, 925 zinazotolewa leo, ni kwamba kati ya hizo milioni 600 ni marejesho ya mikopo ambayo ilitolewa awali na milioni 325 ni fedha mpya ambazo zimeingizwa na halmashauri katika mzunguko wa mikopo kutoka kwenye zile pesa ambazo wamekusanya katika kipindi hiki cha Julai mpaka Oktoba. Ndugu zangu wana Mbeya mjini, ndugu zangu wajasiriamali na ndugu zangu maafisa maendeleo wa kata, kama hizi milioni 600 zingekuwa hazijarejeshwa, maana yake leo hapa tungetoa mikopo ya milioni 325. Lakini kwa sababu ya urejeshaji mzuri wa wale waliotangulia kukopa, leo hapa tumekuwa na vikundi vinavyopata mikopo 49. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana kwa kazi nzuri. Sasa niwaombe hizi pesa ambazo zimekopeshwa leo, kama ambavyo mmeendelea kufuatilia vile vikundi ambavyo vimelipa mpaka leo tumeweza kutoa tena kwenu milioni 600. Muendelee kufanya hivyo kwa vile vikundi vinavyoendelea kulipa, na hivi ambavyo vimepewa mikopo leo navyo viendelee kulipa, ili mzunguko uendelee kuwa mkubwa na wananchi wengi wanaohitaji mkopo huu ambao hauna riba waweze kupata mkopo kwa kadri wanavyohitaji. Niwaombe sana kila mmoja wetu ajitahidi kulipa kwa wakati ili mzunguko uwe mkubwa, tuwafikie watu wengi zaidi na wao wajikwamue na wao wafurahi kama sisi tulivyofurahi leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwaka huu 2022-2023 kuanzia Julai hadi Novemba 2022, halmashauri imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 925 kwa vikundi 49 kwa idadi ya wanufaika 331, ambapo wanawake ni vikundi 38, vijana ni vikundi 10 na watu wenye ulemavu ni kikundi kimoja. Aidha, katika fedha hizo shilingi milioni 325 zimechangiwa na halmashauri kutokana na mapato yake ya ndani na shilingi milioni 600 ni fedha zitokanazo na marejesho ya mikopo ambayo ilikopeshwa hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa robo hii tulipokea maombi ya vikundi 62 ambapo vikundi vilivyopitishwa na kupata mikopo ni vikundi 49. Vikundi hivi vinatoka katika kata 22 kati ya kata 36 za halmashauri ya jiji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mchanganuo wa mikopo hii, wanawake ni vikundi 38 wamepata mkopo wa jumla shilingi milioni 730 na vikundi 10 wamepata mkopo wa jumla shilingi milioni 190. Hivyo na vijana na watu wenye ulemavu kikundi kimoja wamepata jumla shilingi milioni 5. Fedha hizi zimekopeshwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya ununuzi wa mashine za usindikaji maziwa, mashine ya kusindika mafuta na alizeti, mashine ya kutotolesha vifaa vya kuku, ufugaji wa kuku, nguruwe, biashara ya mazao, vifaa vya mgahawa, kilimo na biashara ndogo ndogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako kuna vikundi hivyo vikiwa na vifaa walizozinunua kutokana na fedha hizi kama ambavyo umevitembelea na kuvikagua.
Vile vile tunapenda kushukuru wewe pamoja na viongozi wote wa wilaya kwa kuweza kutuwezesha katika swala zima la mikopo hii. Kama mnavyodai kwamba sio kudai, ni haki kwamba dawa ya deni ni kulipa. Kwa hivyo sisi kama wajasiriamali wadogo ambao tumepata mikopo hii, tunaahidi kwamba tutarejesha kwa wakati, kwa sababu lengo ni kutuwezesha tulipe ili tukope. Basi dawa pekee tutalipa ili tukope tena. Asante sana kwa serikali yetu.